Kuna usemi ambao mara nyingi Waswahili huwa wanasema, lakini tunachukulia kawaida kutokana na maisha jinsi yanavyoendelea. Kuna baadhi ya mithali za zamani kabisa ambazo saizi tunaona kama hazina maana mara baada ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kiuhalisia si kweli kwamba mithali na nahau hizo ama misemo hiyo ya wazee wetu wa zamani haina maana tena kwa sasa. Kuna usemi Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hii ni dhahiri kabisa kwamba hakuna jambo linaloanza likakosa mwisho. Yes, wanasema mwanzo unakuwa ni mtamu sana kuliko mwisho, japo katikati panaweza pakawa na changamoto, milima na mabonde, lakini haimaanishi kwamba safari ya maisha tunatakiwa tuichoke. Sasa Rayvanny tunajua kabisa Vanny Boy mwenyewe alikuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa ni ya moto sana na yalikuwa na trend vibaya mno juu yake yeye na mwanadada Paula, mtoto wa Kajala Masanja. Ni muda na ni kipindi sasa pamekuwa kimya kidogo. Watu wengi wanasema wamemiss Paula ambaye kwa namna moja ama nyingine alipelekwa shule kwa ajili ya kusoma. Yuko chuo anasoma nje, na huko anakosoma inasemekana millions of money Rayvanny alideposit, alilipa ada hiyo. Machawa Baba Levo alisema, na baadhi ya watu walizungumza kwamba Rayvanny analipa ada ya Paula. Sasa hii kauli aliyoitoa Rayvanny usiku wa kuamkia leo ina maana gani? Imezua tafulani kubwa sana kwamba je, huenda ikawa ndo mwisho, tayari wameshaachana au imekuwaje? Kuna comment ambayo ilijitokeza katika moja kati ya posti za Rayvanny. Shabiki mmoja alicomment kitu fulani, alisema Rayvanny alikuwa na promote kwamba hakuna nyimbo ambayo ni bora zaidi tangu tupate uhuru kama Mama Tetema. Sasa kuna shabiki mmoja akasema tumechoka Rayvanny, tumemiss Paula. Paula yuko wapi? Sasa alichokijibu Rayvanny ndicho ambacho kimekuja kuzua gumzo kubwa sana katika masikio na bongo za watu ambao walikuwa wanaifuatilia hii kapo. Wengi wanajiuliza ana maana gani Rayvanny kuzungumza hivi? Je, ina maana ndo mwisho wa yeye na Paula au una tafsiri gani? Of course ni vigumu sana kujua tafsiri ya mtu moja kwa moja, lakini ukianza kuconnect dots unaweza ukapata jibu. Hivi karibuni tu tulimuona Rayvanny akiwa bize na mzazi mwenza, japo hakuna yeyote aliyezungumza, lakini wajanja tayari walishawalima foto maeneo fulani, na Faima mwenyewe alisema yule ni mzazi mwenza tu, wao wakikutana wanajadili mambo ya mtoto basi. Anasema kama ni kurudiana yeye hafahamu hilo, Rayvanny atakuja kuzungumza mwenyewe. Sasa wadau wengi waliwaona akiwa Havana bwana, makis na mahagi ya nguvu. Tunajua bwana watu hawaachani, wanapumzishana tu. Sasa mara baada ya comment hiyo ya shabiki huyu aliyesema tumemiss Paula na ishukaa hizo hapo, Rayvanny akaja akacheka sana akasema yani ndo kwanza mmechoka saizi, ndo kwanza naanza. Utachoka sana kwa sababu ndo kwanza naanza kuiposti Mama Tetema. Kama unahisi umechoka saizi, safari bado sana. So hii kwa lugha nyingine ni kwamba kama umemisi Paula, basi subiri, ni bado sana kuona mimi nimemposti. Subiri, ni bado sana kuona posti ya Paula katika peji yangu. Hii ni tafsiri mojawapo. Sasa jambo ambalo wengi wana connect dots kwamba huenda hakuna maendeleo tena ya mahusiano kati ya Paula na Rayvanny. Lakini mara baada ya ngoma kutolewa, EP ilivyotoka ya mdogo wa aliyepo chini ya Next Level Music ambayo Rayvanny ndo rais wa pale, Mac Voice Kajala ni miongoni mwa watu ambao walisupport sana kazi ya kijana Mac Voice, lakini Paula mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao Walisupport hiyo kazi ya Mac Voice. Sasa watu wanauliza, mbona Mama Tetema saizi hakuna kinachoendelea tangu Rayvanny na picha zile zilivyovuja akiwa na Faima, mbona hatuoni chochote concerning Paula? So kuna uhalisia juu ya story ambazo kwa namna moja ama nyingine zinasambaa mtaani kwamba tayari amerudi kwa mzazi mwenza. So watu wakawa na connect dots kwamba huenda ni kweli bwana hakuna kinachoendelea. Lakini nikukumbushe tu kwamba miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wamevizungumzia na kuvikomalia ilikuwa ni shule ambako anasoma Paula, kwamba je, imekuwaje Paula kuhusiana na hiyo shule ambayo anaisoma? Of course alienda chuo ambacho kiko ughaibuni by the way, japo hawajaweka wazi anasoma kozi gani, na kitu ambacho tunakifahamu sisi na kuthibitishwa ni kwamba imethibitika kwamba hiyo gharama ya pesa ama gharama ya ada ambayo kwa namna moja ama nyingine inalipwa huko, basi aliyeilipa ni Rayvanny, jambo ambalo wengi sana ama watu kibao kibao wameenda mbali sana na kujiuliza, hey, imekuwaje Rayvanny tena jamani? Lakini kiuhalisia ni kwamba Vanny Boy ameamua kujitoa kwa baby mama wake. Sasa watu wanawaza, je, kama kweli aliamua kumlipia ada ya chuo, imekuwaje saizi tena kusiwe na mahusiano, kwamba ndo amefika mwisho au imekuwaje? Lakini wengine wakaenda mbali sana kwamba huenda ilikuwa ni drama, kwamba okay, tunaweka mpunga hapa tufanye drama hii like we are dating, lakini tukubaliane utanilipia ada na issue kaa hizo hapo nitakaporudi shule, ionekane niko busy na shule, lakini iwe ndo njia ya moja kwa moja. Unajua wahenga na maneno ya wambea mjini wanasema hakuna kinachoendelea tena, jambo ambalo sisi bana huwa tunasubiri final say kwamba je, Rayvanny atafanya nini? So far so good, anaendelea kufanya vizuri na ngoma yake ya Mama Tetema. Inaendelea kwenda global way, dunia nzima inasikika of course, na leo ameendeleza tambo zake, ametamba tena akasema maana halisi ya global way. Ukitaka kuelewa kwa nini nasema Mama Tetema ni global way, angalia clip za hapo chini ulizokuwa watu wakicheza, alafu angalia ujiulize kwamba hizo clip zinachezwa kutoka nchi gani ama kutoka mataifa gani, ndio utajua ninapokuambia Mama Tetema ni global song. So lakini Mama Tetema pia imemvunjia record Rayvanny ya kumfanya kuwa the first African artist to perform katika tuzo za MTV EMA ambazo zilitolewa huko Budapest, Hungary. So hiyo pia ilimvunjia record, lakini pia imempatia tuzo iliyotolewa huko Uganda ambazo ni Best Hip Hop wanatoa, kampuni hizo zinatoa tuzo huko Uganda, wameipa Mama Tetema ya Rayvanny pamoja na Maluma kuwa kubeba tuzo ya kuwa ni cross border anthem, kwamba ni ngoma ambayo imesikilizwa zaidi kufuata ama kupita mipaka ya nchi. So ndugu mpenzi mtazamaji, wewe unaona nini kinachoendelea katika mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula? Dondosha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja, nami nitapita nayo bila hiana. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, na comments yako ni muhimu sana, maana Hatua TV with you everywhere.